Kumi kumi ngapi zimekaa hapo bwana Mr. Pop?
Za kutosha tu.
Ah, zina idadi kabisa.
Hazina idadi yani.
Hatari.
Leo umekuja na ugeni mkubwa, nikasema mabodigadi ama namna gani vipi? Namfahamu rais wa vinyozi tu, kokoto imekaa hapo.
Of course.
Kumi kumi ngapi hizo hiyo kokoto hapo?
Hapa 30 tu inakaa.
Ah, we. Tuambie basi kinyozi unaitwa nani?
Okay.
Rais, samahani mheshimiwa, sijataja cheo,
Mheshimiwa Rais.
Rais wa vinyozi Tanzania.
mheshimiwa rais wa vinyozi.
Okay, mimi naitwa Jeff Brown aka naitwa rais wa vinyozi au rais wa vijana.
Rais wa vinyozi na vijana ama vijana ambao ni vinyozi.
Vijana ambao ni vinyozi ambao Tanzania.
Rais wa vinyozi Tanzania ama eneo lako tu?
Hapana, ni Tanzania yote kwa ujumla.
Jeff Brown, na rangi yako ya brown kweli.
Yeah.
Na huyu Pop anaitwa nani?
Atajieleza mwenyewe, anajua. Yuko pamoja na wewe, ni wa saluni, yes.
Yuko pamoja na rais wa vinyozi Na bridge imekaa pale bwana.
Ni mkali, yani ni mtaalamu wa ngozi. Yes, ni mtaalamu wa ngozi yani.
Yeye ni mtaalamu wa ngozi.
Mashallah.
Masuala hydrofacial, yes, facial,
Nafanya fanya facial pale.
I
yes.
Oh.
say.
Atakwambia ni changamoto anazokutana nazo huko kwenye nani.
Mtaalamu karibu.
Mimi hapa naitwa Princess,
Princess.
Kuna hiyo sauti kweli imekaa kipi?
natokea Cutting Doctor.
Cutting doctor.
Okay.
Pale Cutting Doctor tuna vitu vingi sana.
Okay.
Tunafanya facial kwa ajili ya uso, tuna hydrofacial, tuna facial steamer, tuna vitu vingi sana kwa watu ambao wana matatizo ya ngozi. Kwa hiyo mimi niko hapo na nawasaidia watu.
Waambie kabisa yani.
Na huduma zinakuwa za kiprincess hivyo hivyo eh?
Yes, awaambie kabisa yeye ni expert, amesomea. Sio kwamba ni from the street tu ameokotwa akanunua, amesomea
Sio kwamba ameanza tu.
Kwa hiyo pale ni wababa tu.
kabisa. No, wote.
Hata wanawake pia wanapata.
Kuna mtu anaitwa Hasha kwenye channel yetu ya YouTube anasema princess ongeza sauti. Hajasema uikaze, amesema ongeza. Na pale mwisho
Hapa kwa majina naitwa MC Jimmy. Huenda pengine kwa watu ambao ni wataalamu kidogo wa social media pengine waishawahi kukutana na mimi au kwenye unajua, lakini ni mshereheshaji wa sherehe mbalimbali ikiwemo harusi, send off, engagement na vitu kama hivyo.
Huyu ulimvalisha ile suti ya pinki Pop.
Wewe nilipiga sana matuti wiki iliyopita. Nikaamua nimlete mwenyewe. Sema ile suti alitakiwa alete sheni.
Lakini si ndo ulimvalisha ile suti ya pinki?
Nilimvalisha lakini yeye atoe majibu.
Subiri sasa, usiseme, atasema yeye.
Atoe majibu yeye, atoe majibu kama ni mimi ni Saluti au.
Nani alikuchagulia ile rangi? Mimi nilimlaumu sana Pop siku ile.
So far ile kala nilichagua mwenyewe
Vile vile inavyong'aa.
vile vile. Lakini ile pink sio ya kung'aa kivile, isipokuwa tu ni kwamba picha.
Au ni picha? Ampiga picha ndo aling'arisha.
Mpiga picha ni tuseme vifaa anavyotumia kidogo viko high quality, kwa hiyo hata ile mwangaza wake
Unajua mimi napiga picha
pengine ukaona ina shine hivyo, lakini ukiangalia physical yenyewe sio ya kushine hivyo.
Mimi natamani leo ungevaa ile suti hapa ndo nijue
Tukapata mfano.
Karibu sana Mr. Pop. Kwa nini ni muhimu kuwa na timu ya watu kama hawa wote ili muonekano wa mtu akipiga suti kutoka pale Mr. Pop uonekane kweli kumi kumi nyingi zimekaa?
Of course wakati tunaanza tulikuwa tumespecialize kwenye nguo tu, kushona tu. Lakini as the muda unavyozidi kwenda kuna changamoto yani, kuna baadhi ya watu especially
Sogelea mic hapo vizuri.
wanaume wengi hawajui maeneo ya hizi huduma zinapatikana. Unaona? Kwa hiyo tunavyozidi kukua ndo tunaongeza product hii, tunaongeza product. Kwa hiyo wewe ukija pale kuja kushona unaingia na kwenye masuala ya fashion, kwenye masuala ya engo, unakutana na rais wa
Mambo ya kokoto hapo.
rais, mambo ya kokoto, ukitaka the way ulivyo wewe tunafanya, tunakuweka vizuri, ukutana na MC kama kina Jimmy hapo. Yes, unapata huduma za MC, unapata nguo, unapata jamani, MC yote ni appearance.
Sasa MC anahusika vipi na suti?
Kitu kinachomuuza MC ni muonekano wake, including nguo na engo. Yani including nguo na the way anavyo. Kama MC havai, kama MC hana good looking, hawezi kuuza, hawezi kupata kazi. Yes.
Nakubaliana na wewe kwenye hilo, lakini swali langu ni kwamba MC anahusika vipi pale kwenye biashara yako Mr. Pop? Ama wateja tukija ndo unatuambia kwamba bwana kama una harusi MC yuko hapa.
No, of course ni moja ya mabalozi wangu. MC Jimmy ni balozi wangu mkubwa na ni mtu ambaye nafanya naye kazi siku nyingi. Ni mwaka wa tatu, of course, ni mwaka wa tatu.
Yeye anawakilisha ma MC. Kwa kutaka kupendeza MC, fika kwa Mr. Pop.
Fika kwa Mr.
Tunafanya kazi na MC wengi, tunafanya kazi na MC
Pop wengi sana.
Kwa akiwa hapo kwenye sherehe ndo anachomekea suti yangu hii ya pinki
wengi tu.
Mr.
umeiona Mr.
Pop.
Pop.
Ndio.
Sasa nimeelewa.
Lakini pia inakuwa kama tuseme kama reference kwa kuna baadhi ya watu hawafahamu let's say fashion ambayo anaweza kavaa. Kwa hiyo through kupitia wewe MC anavyo peruse kwenye page yako pale, okay, I got it, nimepata idea ya kuvaa fashion fulani au kitu fulani, unaona eh?
Alafu mara nyingi sana huwa sisi tunatumia MCs kama mamodo.
Mabodel, something like that.
Na unajua sometimes hizi fashion industry hatuna uwezo wa kuwalipa mamodo kila wiki tuwavalisha alafu tuwa nani, ni ngumu sana. Kwa hiyo huwa tunatumia ma MC kwa makubaliano maalum. Yes, wao mtu akiwaona including yeye anapata faida kwa kuonekana hata kwenye page yangu na kwake mimi napata faida kwake, akivaa vizuri mimi namposti, tuna share picture, then ndio hivyo yeye anafaidika na mimi nafaidika vile vile.
Nice.
Aha.
Okay.
Yes.
Mr. Pop, karibu tena kwa mara nyingine. Maana hii ni mara pili hapa ndani ya kasri.
Nashukuru sana. Of course ni mara ya pili.
Na leo imekuwa bahati umetuvesha vizuri tu.
Nashukuru sana.
Tumewaka.
Ehe, tumewaka.
Leo kila mtu hapo ofisini anatuuliza, jamani vipi?
Kwa hivyo
Nani kawavalisha?
umeona?
Mbona hamkutuonesha hiyo style jamani? Tumependeza sana leo.
Ningewaambia tu ni Mr. Pop, sisi tunapatikana Sinza.
Jibu lilikuwa moja tu, kama yani tunawaambia tu Mr. Pop uhitaji kuzunguka zunguka sana, ukinyosha tu ofisi yake iko barabarani.
Aha sana.
Nashukuru sana Mr.
Mr. Pop, unazingatia nini kwa yule ambaye hakubahatika kukusikia awali?
Pop.
Nini unazingatia katika jambo hili la uvalishaji wa watu?
Kwa kuzingatia kwa maana kwamba muonekano au the way wateja.
Muonekano, ha?
Of course mimi sasa hivi mimi na wateja wengi sana, sio maharusi tu. Kwa hiyo na wateja ambao ni corporate. Kwa hiyo nguo ambao sisi tunamvalisha mtu wa corporate, tunazingatia vitu vingi sana. Kwa maana color na event anayoenda kuifanya. Vikubwa ni hivyo tu, rangi. Kuna hizi diplomatic colors, diplomatic color ambazo ni za kwa ajili ya corporate, watu wa serikali maofisini huko. Kuna dark blue, black, charcoal grey, grey zile zenyewe, unaona, ndio hizo angalau hizo ndio official color za nani, alafu na baadhi ya vitu vikorombwezo vingine, stuff zingine ambazo tunazi hadi kwenye. Lakini ukija kwa upande wa harusi au kwa ma event, kuna udambu udambu mwingi sana unatumika na unafanyika humu, unaona? Yani event rangi yake yukoje, ni slim fit sana kwa sababu, alafu rangi ambazo tuna mix sana kwa sababu ya tukio ili ya glitter, ili ya shine zaidi.
Tunamtofautisha vipi Mr. Pop na wabunifu wengi wa mavazi waliopo hapa nyumbani Tanzania?
Yeah, unamtofautisha kwa mambo mengi of course. Yeah, sisi kabla ya kujump kwenye conclusion kumshonia mtu, hatuko after money. Sisi tunafanya consultation, tunafanya counseling kwa mteja, vile vile tunafanya outreach hata hivyo tunaenda kokote uliko wewe ndani ya Dar es Salaam tunafanya hizo huduma service. Vile vile sisi tukishakuvalisha hatukuachi hapo. Unakuwa ndani ya himaya yetu ndani ya miezi 3. Uwe ni bwana harusi, unakuwa ndani ya himaya yetu ndani ya miezi 3, tunakufanyia counseling namna ya kuvaa. Kwa sababu kwa mfano bwana harusi, let's say hawa wa Katoliki, kijana anapooa anaingia rasmi, anatambulika rasmi na mapadri na wachungaji. Kwa hiyo lazima abadilishe mavazi. Kama alikuwa anavaa kihuni, kijana kishikaji zaidi, hapana. Kwa mfano kama RC huku ukishaingia kanisani, maana yake makatekista wanakutambua, mapadri wanakutambua, unaingia kwenye viwawa, sijui kwenye nani vyama vya kitume vile. Kwa hiyo ni lazima ubadilishe muonekano wako. Kwa kufanya hivyo lazima ukutane na consultant wa fashion wa muonekano. Sisi tuna play part hiyo kwa maharusi sana.
Hiyo miezi 3 ambayo mnasema mnamweka mtu kwenye uangalizi wenu kuhakikisha kwamba mnamcoach katika kuvaa na kadhalika, inakuwa kutokana na pesa aliyolipa kwa nguo yake ya harusi alionunua, ama kuna malipo mengine ya ziada ambayo yanamlazimu katika hilo?
Kutokana na tayari mimi niliwaambia mimi wateja wangu sio tofauti, kwa Kiingereza tunaita customer na client. Tofauti ya customer, wateja wangu sio customer. Sisi ni ma client, wateja wetu ni ma client. Unajua ni baada ya after sales service tunaita. Baada ya kumhudumia manake unamfanyia follow up, yeye anaendaje, anavaaje, unaonaje ukivaa hii, namba yake ninayo. Of course mimi biashara yangu nyingi inafanyika through WhatsApp. Kwa hiyo namtumia design tofauti tofauti. Sasa ushakuwa baba, ushakuwa kiongozi mkubwa, unatambulika na kanisa. Kwa hiyo please, kuna kaunda suti hapa, kuna kaftani nzuri sana, unaweza wewe Jumapili kama unaenda kupokea, yani kukusanya sadaka, uvae hivi ili uwe na muonekano mzuri, uheshimu, yes, ushawishike vizuri ili ile individual branding, ujibrand vizuri, uonekane yani.
Unatuma ushawishi.
Unaona, uonekane na waheshimiwa wa kuheshimu.
Rais.
Unajua sometimes watu hawajui kitu kinachokubrand wewe individually Ni muonekano wako, mavazi unayovaa.
Ni kweli.
Yaani mtu akikuona the way unavyovaa smart, wanajua kabisa hata upstairs kuzuri. Kuko vizuri. Ni rahisi sana kupata deals, kupata tenda, kupata uheshimiwa fulani hivi.
Na ukiona mtu kavaa suti akaongea vitu vya ajabu unashangaa, hii suti alivaa ya nini?
Unashangaa, unaona hii ndezi fulani hivi, unaona?
Rais, nini kinaanza kati ya kuamua style ya kumnyoa mtu na suti kutoka kwa Mr.
Yes. Ndio.
Pop? Unasubiri mpaka mtu aende kwanza kwa Mr. Pop ashonewe suti ndo umwangalie huyu engo yake inachonga vipi, ama anakuja kwanza kuchongua engo ndo anakwenda kuchagua design ya suti?
Hapo kuna option. Lazima mteja umchagulie. Sisi tuna wateja wengi ambao kuna wengine wanakuja kwa Mr. Pop, kuna wengine wanakuja online moja kwa moja, kuna wengine wapita njia. Kwa hiyo riziki inapokuja inakuja kwa njia tofauti. Kwa hiyo mteja akija pale kama atahitaji kupata suti, atakuja kwa Mr. Pop, ataongea na tajiri, akishamaliza anamleta kwangu na mimi namalizana naye.
Sasa tuzungumzie kwa yule ambaye ameenda kwa Mr. Pop, anataka suti yake, sijui ndo Mkatoliki, anataka kwenda kwenye ndoa yake kama alivyosema Pop. Kwako wewe kipi kinaanza? Unasubiri kwanza Mr. Pop ampe design ya suti ndo umwamulie engo, ama unaanza kwanza, bwana tuliza kwanza kichwa chako hapo ni kuangalie style ya kunyoa ndo itaamua ushonewe suti ya aina gani?
Sawa, swali lako zuri mtangazaji. Swali linakuja hivi ni kwamba Mr. Pop analetea mimi maharusi. Maharusi. Kwa hiyo wakija maharusi wengi ambao wanatoka kwa Mr. Pop, mimi wale ndo na design. Nikiangalia kichwa chake kimekaaje, najaribu naangalia jinsi gani kumchambua.
Kwa unaona kwanza mshono.
Yeah.
Kwa nini unamshauri vipi bwana harusi ama mtu mwenye shughuli aanze kwanza kuchagua style ya kunyoa ama atafute kwanza kivazi?
Vazi kwa kunyoa lazima atanyoa, yani hawezi kupinga.
Hata kuvaa lazima atavaa, hawezi kwenda uchi kwenye shughuli, sivyo?
Ni kweli sikatai, lakini vyote vina umuhimu.
Yaani kwa kuongezea, yani kwa mfano kwa kuongezea hapo, huwa tunafanya kazi pamoja. Tunafanya kazi pamoja.
Tuna share.
Maybe kwa mfano mtu wa makamo labda anaenda kufunga harusi miaka 40 mpaka 45 50, unaona, hauwezi kumvalisha ile labda tuxedo maybe, unaona, na kuna watu wenye sifa fulani hivi.
Sasa mimi swali langu Mr. Pop, muda utatuishia kwamba twende chap chap.
Subiri, nakuja huko, nakuja huko. Yes.
Unavomconsult client wako, umesema vizuri, anaanza kwanza kuchagua suti ama style ya kunyoa?
Yaani mimi namconsult client. Anachagua suti, akishachagua suti sasa, huyo akiwa pale pale ofisini. Ndio maana ziko pamoja. Saluni saluni iko hapa na mambo ya fashion yako.
Tulikuwa na Matias siku ile akaja pale.
Akichagua kwa mfano sisi tunamwangalia mtu sharobaro bwana tuxedo huku juu anabidi apige engo fulani hivi spunky nini, unaona? Kwa hiyo lazima sisi tunamwangalia mtu bwana huyu amechagua tuxedo suti. Namwangalia mshikaji bwana huyu amechagua tuxedo.
Hiyo tuxedo suit ndio ikoje?
Tuxedo ni ile suti ya vijana zaidi, ile ambayo ni mixer. Inachanganywa hapo rangi nyingine, suruali rangi nyingine. Unaona?
Okay.
Yes, ndio hicho kinachofanyika. Sasa mtu kama huyo tunaona kabisa huyu mtu sharobaro hata huku juu ni lazima tumweke kisharobaro sharobaro.
Kiengo fulani cha kisharobaro.
Yes. Akija baba wa makamu mwenye nani yake, ndio hivyo tunaenda naye labda double breasted suit au amechagua double button suit.
Akija mwenye kipara kama Juma.
Akija mwenye kipara, kipara sometimes anakuwa na ndevu na mpazia dada pale wana fashion, ni fashion. Ukija kwetu lazima utengenezwe kila kitu, sura, muonekano mzuri. Ukitoka siku yako ya harusi unaonekana kweli umetoka kwa wataalamu.
Princess, swala la ngozi linakuja wakati gani? Sogelea mic.
Swali la ngozi linakuja pale ambapo sio lazima aende kwa kinyozi ama sio lazima aende kwenye suti muda wote. Yani hata kama wewe mwenyewe hapo ulipo, bwana mimi nahitaji kutengeneza ngozi, ndipo utakuja kwangu nami nitakushauri bwana, labda kwa ngozi yako tumia product hii na product hii, ndipo uso wako unakuwa vizuri.
Kwa yule ambaye sasa anaelekea harusini, tuseme bwana harusi, inabidi aanze consultation ya ngozi muda gani kabla ya harusi yake? Manake tunasikia watu wanaambiwa wapakwe manjano. Samira, shemeji alianza lini mambo ya ngozi?
A week before.
Wiki moja. Princess, inabidi aanze baada ya muda gani?
Anaweza kafanya hata ndani ya mwezi mmoja, kila wiki akafanya mara moja, lakini pia ile siku ya harusi ndo akahitimisha kabisa. Yes.
Na hapo mnakuwa mnampa huduma gani kwenye ngozi?
Tunampa huduma kulingana na ngozi yake.
Kwa mfano ngozi yangu hapa mnanifanya nini? Maana mimi sipaki makeup, sipaki lotion. Niko kama unavyoniona, nywele zangu nimesokota kila siku kama hivi.
Ndo kama akija kulingana na uso wake. Mfano kama wewe hapo uso wako wewe hapo ni soft, hatuwezi kukufanyia kitu kigumu.
Tufanye ndo nimekuja sasa.
Kwa hiyo kunakuwa kuna soft scrub, kwa hiyo ndo utapata huduma nzuri na utapendeza, na ukitoka hapo unapendeza kabisa.
MC, mtu akija harusini hajapendeza, hajanyoa vizuri ngozi yake.
Tunasema Mungu nisaidie. Huwa unawaambia ama inakuwa vipi?
Hapana. Actually kumconfront mtu mbele ya audience hivyo sio professional by the way.
Hasa akiwa bwana harusi au bi harusi.
Akiwa either hata mgeni mwalikwa yoyote.
Unajua ile unaweza usimwambie lakini ukashtuka wewe mwenyewe kama MC, yani ndio ile bwana harusi anaingia, unashtuka, unakuta
Na wakati mwingine ma MC hawaposti hao.
Kuna muda
Harusi akiwa vibaya hawa, mwambie, muulize.
umetuharakisha Pop, ndo nitaka nimwambie kwenye peji anaposti.
Unajua kila unachokipost kina reflect what you are. Kwa hiyo ukipost let's say mteja ambaye unaona yuko shabby, lakini ukaposti kwenye mazingira ambayo yana tuseme yanamweka in a negative way, hata pia watu pia watakuchukulia you by yourself you are not smart, kwa sababu unatakiwa kumlinda yule mteja au mtu yote ambaye amefika pale ukumbini kwa namna yoyote, either kwa kuposti, kwa kufanyaje, kwa kushauri. Yaani unatakiwa mkingie kifua yoyote ambaye yuko ukumbini pale, kwa sababu ni your customer, your client.
Sasa inakuwa vipi kama umekubaliana na mimi mteja wako, bwana, mimi kwenye pesa niliyokulipa nataka nionekane kwenye peji yako, na wewe ukiangalia, Mungu wangu, mbona hii suti kama haijapita kwa Mr. Pop, inakuwa vipi?
Kwa mteja, I mean kwa maharusi au yani huyo mteja ambaye anatakiwa kupostiwa.
Sasa wewe unaposti maharusi bwana, si maharusi ndo wamekupa sasampa.
Aha. Sawa, tuna post, lakini ni very rare kukutana na situation ya hivyo kwamba mtu hajapendeza.
Niambie vile ukikutana nayo sasa ndo unamwambia bwana hujapendeza, ama tukafanye photoshoot nyingine kwa Mr. Pop.
Hapana, kama ni requirement yake lazima utafute namna ya kumposti vizuri. Sasa hapo inakuja sasa kwenye swala la watu wa picha. Wewe mwenyewe umeniambia kwamba wewe ni mtaalamu wa picha, kwa hiyo lazima utafute angles ambazo unaona kabisa hapa hii angle itakuwa neat kwa hii picha.
Kwa unakwenda kumnongoneza mpiga picha, bwana yule hajapendeza, kwa angalia namna ya kumweka.
Kama mazingira yanaruhusu unamuelekeza kabisa. Au anaweza akapiga, lakini kwenye kuedit kuna una crop, unafanya hivi, unaweza uka retouch, unafanya vitu kama hivyo. Kama ikitokea.
Mazingira kama haya yameshakukuta kazini?
Hapana, so far mpaka sasa.
Una miaka mingapi kwenye UMC?
Kwenye MC nina takriban miaka zaidi ya 5-6.
Bado hujaona mengi.
Nirejee kwako Mr.
Parefu kidogo.
Pop.
Parefu parefu kidogo, sio haba.
Kwenye tasnia ya ubunifu na mavazi zaidi ya miaka 15 hivi sasa, bila shaka umeshaona kwenye tasnia hii kuna nini, nini kinahitajika na watu wanapenda nini zaidi. Mikakati yako kwa wakati huu ili kuweza kuwavuta wateja zaidi na kuwatamanisha kuja kushona ndani ya Mr. Pop ipi?
Yes, mikakati yangu ya of course natamani sana sana sana, yani tuweze kufanya kuwa na vifaa bora, yani tuwe tuna compete na watu wakubwa kama wa Ghana, Nigeria, wa China wenyewe. Yani mimi my wish ni kwamba matamanio yangu niweze kutoa suti, mtu akija asubuhi anaenda kwenye event saa 9 niwe nimeshamalizana naye kwenye upande wa suti. Sasa hivi of course siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo, sio mambo ya kusubiri.
Sasa hivi tunaenda mpaka siku mbili, siku moja. Of course inaweza kukatoa, lakini ni masaa 14 kwa suti, lakini kaunda suti ni masaa 7 tunamaliza. Hivi vingine ni mtu unakunywa soda, kwa mfano trousers, sijui shirt, mtu unakunywa soda hapo, unavaa unaenda kazini. Unaona? Kwa hiyo sisi tunatamani kila siku mtu akija tu akisema bwana na event yangu labda ngoja niende, labda niende kwa Mr. Pop. Anakuja asubuhi anafanya, ana take measurement, vipimo, jioni saa 10 anaenda kwenye shughuli yake.
Watu wengi wanaogopa, wanatamani kushona kama hivyo kwa haraka, lakini wengine wanaogopa kuharibiwa nguo zao, lakini wengine bei wanaona kama mnakuwa mna bei sana tofauti na kununua ile.
No, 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 siku kwangu mimi.
Kwako iko vipi?
Well, of course kwa sababu
Na kwa hapo hapo kuna mtu anaitwa Salum Ki anasema anataka kujua bei ili
Unaona?
bei ya suti ni
akijua aanze kuweka akiba, maana ndoa yake inakaribia 2035.
naomba nimjibu
35.
35 ndo inakaribia.
2035 kwa haya mafuta ya Strait of Hormuz yaliyofunga nani, itakuwa milioni 5. But kwa sasa hivi suti ni bei rahisi sana, ni affordable kwa mtu yeyote. Of course mimi sinaga bei, mimi si charge masuala ya designer, si mimi designer, si mtu maarufu, hapana. Mimi nafanya kazi na indigenous, watu wa chini kabisa nafanya nao kazi. Hata mtu ukija ukiniambia vizuri tu nikujua kabisa kwamba wewe kweli una nia, unataka upendeze, Mimi nakushonea kwa bei yoyote ile ulionayo mfukoni, ile ulionayo mfukoni mimi nafanya kazi.
Popo, hata nikija na 20,000 unanishonea suti?
Nakushonea, si tukubaliane tu, ni makubaliano.
Inategemea unataka
Sasa
Inategemea unatakaje.
suti gani
tunakubaliana nini?
Ni makubaliano bwana. Mungu wangu.
Tunakubaliana nini Popo? Hebu kuwa
na suti
Mimi of
muwazi.
unayoitaka.
course na mimi unataka suti. Mimi bwana, mimi naenda kufunga ndoa. Ndoa na unajua kabisa kanisani au labda msikitini jambo la kheri, ni jambo la baraka. Kwa hiyo ni lazima umsikilize huyu mtu bwana. Kuna vitu vingine huhitaji hela. Unaona? Mtu anaweza akaja, una shilingi ngapi bwana? Nina shilingi 50,000. Unaenda kufunga ndoa na ana uhitaji kweli kweli. Unaona? Na mtu anapata referral kutoka kwa let's say padri. Utagoma, utakataa kumshonea, utakosa baraka zile.
Uwezi.
Unaona? Kwa sababu anaenda anafunga ndoa na unahakikisha kabisa kweli mtu huyu anaenda kanisani.
Kwa Mr.
Unaona?
Pop ni pa kukimbilia kwako, eh?
Kwa hiyo sinaga bei. Of course ni kimbilio la watu, ni kimbilio la watu.
Bei zimekufa wanasema.
Ndio maana mimi nina watu wengi wa kawaida kabisa. Mimi sifanyagi kazi na wale hakuna mizungusho.
Na hakuna mizungusho.
Ukija pale ofisini kwangu umeona kabisa kuna ile nani shadow imeandikwa time management, customer care, yes, teamwork. Nadhani nyie mnajua, ni mashahidi.
Unafanya vipi kazi na vijana wako kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda chap kwa haraka?
Of course, kati ya vitu ambavyo huwa mimi nazingatia sana ni dhuluma. Mimi siwadhulumu watu wangu. Yaani nakupa nani yako kilicho chako kwa wakati, na of course kuna incentives nyingine tu huwa tuna provide. Ndio maana huwa mimi nikiwaambia jamani, hapa tunakesha ni siku tatu, siku tatu. Of course, kuna mzigo umekuja hapa natakiwa tukeshe wiki, tunakesha wiki. Ndio maisha yalivyo.
Tulivyokuja pale bwana, tulipewa na glasi za juice, tulipokelewa. Samira, wewe ulichelewa ile siku.
Nilichelewa kidogo.
Kwa tulipofika pale kupima, kwanza tukapokelewa na madada fulani kama wanataka kuonana na princess hivi kidogo.
Kwa hiyo princess ana nini? Ana kwa hiyo
Warembo.
Warembo kweli kweli. Jamani karibuni, kaeni. Ungependa kushona suti gani? Kwanza wanakuonesha pale wana list yao, tablet pale wanakuonesha kuna design hizi, ungependa design gani? Kuna folder lao fulani hivi lina vitambaa. Sasa kama color blind kama Matias unabaki tu umetoa macho.
Material hapo unatizama.
Kwa hiyo kuna color pale kibao unachagua, halafu unashikishwa texture. Sasa kama hujui texture ya kitambaa atakwambia hiki ni kigumu kidogo, hiki kiko namna fulani. Kwa bwana unaelekezwa mpaka nywele. Kama na pale akienda na wigi lake la bagandi atajua, anaambiwa kwa wigi ulilovaa na kwa kuwa ndo rangi zako, hii rangi ya suti na huu mshono ndo utakupendeza. Kwa hiyo bwana, swala la customer care Mr. Pop, mimi nikupongeze.
Iko vizuri.
Na siku hiyo nilikuwa nimetoka juani bwana, nilipigwa jua kweli.
nashukuru sana.
Kwa hiyo kishushio kishaingia mahala pake.
Kwa nilipofika nilipopewa ile juice, nikawa nimechamba koo. Mpaka yule dada akaniambia, mbona ukiwa pale Crown unaongea sana? Nikamwambia hali mbaya.
Mr. Pop, unapatikana wapi na watu wanapata vipi? Chap kwa haraka kati tunaelekea ukingoni.
Mimi popote mimi naweza nikapatikana, lakini physical address yetu iko, sisi ofisi yetu zipo Sinza Kijiweni, Sinza Kijiweni. Tuko mkabala na petrol station ya Puma. Ndo upande huu mwingine sisi tupo, au unaweza ukanipata mimi au ukatupata sisi kwa namba 0715 10 36 54, 0742 80 90 90, au unaweza ukaingia Insta as Mr Pop Fashion bila kuacha nafasi, MRPOP Fashion, Pop ile ya popcorn, Mr Pop Fashion bila kuacha nafasi.
Kwa nini unajiita daktari wa mavazi? Nimeona hiyo nickname mpya.
Sio mimi sijiiti hivyo kwa sababu ni watu wameniita.
Watu ndo wamekuita hivyo.
Of course, mimi nimehudumia watu wengi miaka 15 niko kwenye fashion industry.
Madaktari wanakuwa na miwani lakini wewe huna.
Miaka mingi. Sio madaktari wa hivyo, ni madaktari, ni hadhi, heshima. Na bado kuna watu, no, sio kuna watu wana collect madodoso yale questionnaire.
Kwa umepewa udokta wa mtaa.
Mwisho wa siku napata ule udaktari wa heshima kabisa yani. Kwa hiyo nipo huko, nipo kwenye
Yeah.
Mtaa umekuheshimisha bwana.
mchakato huo.
Kitaa kinamheshimisha
Of course.
Hongera.
Hatari kabisa.
Sawa sawa, sisi tutakuja pale Sinza Kijiweni, tupate huduma.
Sinza Kijiweni, Sinza Kijiweni.
Na nilichopenda bwana Mr. Pop kwa full package, kokoto linapatikana,
Kwa kweli.
Yes.
mpaka wanawake wanaweza kusuka pia.
Hatusuki.
Kusuka msuki ni mambo ya kunyoa tu.
Tunafanya kama wewe ulivyoweka hivyo,
Facial tu.
Mnafanya kama hivi nilivyofanya mimi.
kama hivyo dreads nini, dreadlocks nini, uweke kama alivyofanya madam hapo.
Sina coil.
Hiyo ndo inaitwaje princess?
Hapa nimenyoa tu kawaida.
Ndo style ya kunyoa hiyo inaitwa. Yaani nikienda kunyoa nataka kunyoa hivyo, nasema vipi?
au kiprincess.
Hii inaitwa Bob style.
Bob style.
Yeah.
Na kibleach kidogo.
Na labda niongezee hapo, mimi sio mtaalamu wa kwenye nywele, rais wangu ndo anajua hii inaitwa style
Unalambia lambia lambia.
Lakini ukisuka si unajua umenani style gani?
gani.
Kwa mfano mimi hapo ukiniuliza nitakwambia nimesuka twist.
Ukinyoa.
Sawa, mimi nimeenda nikamwambia bwana, kulingana na kichwa changu. Je, yeah, kulingana na kichwa changu mimi ni kitu gani natakiwa na nikaniambia bwana, kaa hapa, mimi rais wako nitakutoa kitu cha
Kwa anaangalia.
Na umependeza.
kwenda.
Umependeza.
Asante.
Watu wanataniana pia social media, wanasema kwenye wenye makomwe nao unaweza kujua hapa na nyoa vipi.
Ana staili ipi ya kunyoa?
Staili zao unajua?
Nanyoa vizuri.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.